Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Utajutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake, hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi watazamaji, karibu sana. Hii hapa ni Son TV. Mimi ni Shabani Osée Ngena S Money, kiongozi pekee aliyeingia madarakani alafu akamaliza muhula bila kulaumiwa. Kwenye exclusive interview leo nimewaletea Rechopia. Of course sio mtu mgeni kwenu, nina mengi ya kuongea naye kwa sababu siku zinavyozidi kwenda anazizolea umaarufu bwana. So nikaona si vyema kukaakaa bila kuongea jambo kwa jamii, kwa sababu naamini watu wengi wanatamani kusikia Recho ataongea nini. So niko naye hapa, make sure unakaa hapo hapo kutufuatilia mwanzo mwisho. Mambo vipi Rechopia?
Poa, mbona hujamalizia kusema aka Queen wa Kibembe anayewakilisha Wabembe duniani
Yeah. Unatupeleka international ni
mzima?
nzima huko poa.
Ya, niko poa.
Karibu sana kwenye Son TV kwa mara nyingine.
Asante.
Okay. Nikupe fursa sasa kujitambulisha, labda nilikuwa nimekosea, nimekuta tu Rechopia au ongea majina yako yote.
Okay. Kwa majina naitwa Rachel, Rachel Vera aka Queen wa Kibembe, Queen anayewakilisha Wabembe wote duniani. Okay, vitu kama na hivyo.
Sio.
Mhm.
Asante sana. Ninao mengi ya kuongea na wewe, lakini direct tu nianze hapo hapo. Unapozungumza kwamba unawakilisha Wabembe unamaanisha nini?
Oh, namaanisha nawapeleka international, so nawapeleka viral. So unaona mambo nayofanya mtandaoni yakienda viral, kwa nawakilisha, oh, huyu ni kabila gani? Eh, Mbembe. Oh, huyu ni kabila gani? Mbembe. Oh, kumbe kuna kabila ambayo inaitwa Wabembe. Kuna wengine ambao hata hawajui, lakini kupitia mimi wanawajua, yeah, mambo kama na hayo.
Mm.
Mm.
Okay, ni jambo la heri kabisa.
Yeah.
Okay, first of all, nitazungumzia kile ambacho kina trend kwa sasa.
Yeah.
Nadhani wewe ni mwanamke ambaye sasa hivi watu wanakuwa na pay attention kwa Instagram kuangalia account yako utaposti nini.
Yeah.
Yeah, unakuwa ukiposti video ambazo zinashtua watu wengi hasa sasa kabila la Wabembe. Nadhani hata kwenye simu yako kuna unaona message nyingi sana na DM. Tuanzie kwanza, kwa nini unaposti video kama zile ambazo unaona eh bana, watu wenyewe wanakuandama kwenye comments? Kwako wewe, kwa nini uliamua kufanya kitu kama kile? Nadhani kia utofauti na pengine watu hawakuwahi kukiona before. Wewe umekuwa mtu wa kwanza umejitolea kwa unafanya vile. Kwa nini? Labda tuanzie hapo.
Ah, yeah, unajua mimi nianze kujibu kuwa katika hii dunia usiishi wanavyotaka watu uishi, ishi unavyotaka wewe mwenyewe kuishi. So ndio kushauriwa kupo, lakini sio kushauriwa kwa kitu ambacho umejiamulia mwenyewe. Unajua kabisa hichi kitu nimejiamulia mwenyewe kukifanya na moyo wangu mmoja, aje mtu tu yani tu afu tena na sio aje mtu kwenye familia yako, aje mtu ambaye hata humjui, hakujui, anakuja kusijui maushauri mengi. So hiyo hainipi pressure na comment kama comment zinazotokea mtandaoni naziona na mambo nayafanya, sijui niseme nimeyataka mwenyewe na nimeamua nije na kitu cha kiutofauti. Nimeamua mwenyewe nije na kitu cha kiutofauti na kuongelewa ni kawaida yangu, sijaanza kuongelewa leo jana, wala nimeanza kuongelewa kitambo, sema ndo nilikuwa nimepoa siku hizi, lakini nimeamua niwajie na vitu vya kiutofauti. Maana mimi nikikaa mwezi, wiki mbili tatu bila kuona nimeposti kitu ambacho nimepigwa matusi mengi, waga sijisikii vizuri. So yale matusi mimi waga yananipa ule mzuka wa kuendelea kufanya yani kuliko kuacha unachokifanya, yananipa ule mzuka wa kuendelea kufanya kitu ambacho natakiwa kukifanya tena, ya vitu kama na hivyo.
Okay. Ulisema huwa unasoma comments. Zile comments huwa unajifeel vipi ukiwa unazisoma? Maana nyingi ziko negative.
Oh, unajua mimi ni mwanadamu na damu na moyo na mwili, so kuna kipindi waga naumia, Kuna kipindi nasoma kabisa nasema huyu mtu amenifika, lakini sitokujibu na nikikujibu nitakujibu shortcut. Basi tuseme umaarufu unatafutwa kwa njia nyingi sana. So ukiamua kutafuta umaarufu basi uvumilie na matusi. Hususani kwa kabila letu la Kibembe, ni watu ambao siku zote waga naongelea Wabembe, siku zote waga natengeneza video kuhusu kuongelea Wabembe. Ni watu ambao hawajakua chambo chao, tuseme ametoka tu kambini na kuingia mpaka hapa Marekani kwao ni watu ambao walitakiwa wapate elimu sana kubwa sana ya kuwafungua akili na kuwafungua mambo, kusema mambo wanayofanya sasa. Na ukiangalia sasa hivi dunia sasa hivi ni utandawazi, hawataki kuamini hicho kitu kuwa dunia sasa hivi ni utandawazi, na hawataki kuamini sasa hivi hatupo Afrika, sasa hivi tupo USA, na USA mtu anaruhusiwa kufanya chochote kile unachojisikia. Hata mtoto sasa hivi anaruhusiwa kufanya chochote anachojisikia hapa Marekani, yupo huru. So wanajisahau kwa hicho kitu, na comment nazisoma kweli, kuna ambazo zinazoniumiza lakini sito kujibu, na kuna zingine za nikajibu short, nikajibu tu short tu ya kawaida, sitotukana, sitofanya nini, so hiyo ni kawaida, na mimi napenda comment kuwa nyingi, maana sasa hivi Instagram yangu inalipa. Yaani zile comment zao, wanavyoshare video zangu, wanavyodownload, wanavyolike, ndivyo Instagram yangu inavyoingiza hela. So ni vigumu sana mimi kuacha kazi yangu.
I say ni hatari sana.
Yeah.
Ya, kuna mtu mmoja aliwahi kuuliza, ulijua uzungumzia hapo, kwa sababu kuna mtu mmoja aliwahi kuuliza hivi Recho anafanya hivi kwa sababu kuna pesa anaipata au ni sifa tu za mitandaoni.
Sio hata sifa za mitandao. Naweza nikawa natafuta sifa, maana unajua mimi waga ni mtu ambaye waga napenda mambo ya makiki kiki sana. Leo ukaniona nimekuja na hili nikazima, kesho nikaja na lile. So mimi ni mtu napendaga, sipendagi kuweka watu attention, yani sipendagi, yani napendaga tu ghafla tu unaona Recho huyo amekuja. So kwa upande mmoja naweza nikasema kama hivyo anavyowaza yeye inaweza ikawa ni hivyo, lakini kwa upande mwingine zinaniingizia hela pia. Sasa hivi Instagram yangu inalipa bro, so yeah.
Okay, aina ya video unazoposti kwa upande wa familia wao wanachukuliaje? Kwa sababu kuna video uliposti sijui ilikuwa juzi hapa, ile ndio ilishtua watu zaidi. Si, yani siwezi kutamani kusema ni aina gani, lakini unaelewa zaidi. Hii ni video ambayo bana, kila mtu anasema na Recho hapa amefika mbali. Kwa upande wa familia yako sasa, wao kama wao wanasemaje?
Kwa upande wa familia yangu hawana cha kuongea, maana najua nimeshawahi kufanya na wewe interview na nikakwambia kuhusu kitu ambacho mamangu aliwahi kuniweka chini na kuniambia, na nitakirudilia tena kukisema kwa hii nyingine interview ya pili. Aliwahi kuniambia kuwa mwanangu, najua hivyo unavyovifanya hapo bado ni umri wako unakuruhusu wewe kufanya hivyo, lakini itafika umri hata hizo video zako ukiwa unaonyesha hivi unasema ah, huyo sio mimi huyo, ah, mimi sipendi mambo kama na vitu kama hivyo. So huo bado ni umri na bado ni ujana unakuendesha. So kwa huo umri wako na hiyo miaka yako, siwezi nikawa na chochote kile cha kukwambia na ukanielewa au, lakini kikubwa tu zaidi ambacho nitakachotaka wewe uwe nacho akilini mwako na kikubwa ambacho mimi nitataka wewe ukijue na ukiweke kabisa akilini mwako, tuseme ni wewe kumjua Mungu.
Eh?
Fanya vyote unavyofanya, sijui nini nini, wasanii wapo wanakatika, wanaacha matumbo wazi, machupi wazi, lakini wana dini zao pia, wakina Diamond, wakina Zuchu, wakina nani, wakina nani, wote wanafanya hivyo, na wakina Rihanna, wote wana dini. Yaani ukumbuke tu kwamba Mungu yupo. Ya leo umepata muda, nenda ukamshukuru Mungu kwa uhai anaokupa. Nenda ukamshukuru Mungu kwa kuendelea kuweka watoto wako wazima, familia yako nzima, mamako ni mzima, babako mzima. So kitu nitakachokuomba tu ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo, na ujue kuwa nafanya haya yote, lakini Mungu yupo ambaye amesababisha mpaka sasa hivi mimi naishi. Itafika umri utaacha mwenyewe, na sio kwa kutaka kwangu mimi, hapana. Ila nitakachotaka mimi, wewe unaingia kanisani na ujue tu kwamba Mungu yupo, basi natosha.
Okay.
Mm-hmm. Na kila kitu unachokifanya nakiona, mi sijawahi kumute hata siku moja, sijawahi kumute na anaona kila kitu.
Mm.
Kuna baadhi ya comment zingine sikia, sijui ni laana za wazazi, wengine wanashauriana, wanaambiana huko tu kwamba oh, huyo ameshapewa laana, sijui anaishi ameshatengwa na wazazi. Sijatengwa bro, hapa nipo nyumbani. Sasa nikatoka hapa nikaenda kabisa mpaka kwenda kumuonesha mama wangu, nimuoneshe simu, mama anafanya interview hapo, unaona. So nipo nyumbani, Nipo na baba, nipo na mama, nipo na watoto na tunaishi maisha ya furaha na raha na tuna enjoy kuwa Marekani. Yep.
Kwa hapo unaishi na baba pia?
Tunaishi wote, naishi na baba yangu, naishi na mama yangu. Maana kuna zingine comment nasikia anaga baba, malezi bila. Naishi na baba pia, nina baba, nina mama, nina watoto.
Oh, maana watu wengi walikuwa wanavumisha kwamba Recho anaishiki tu na mama na ndio maana anafanya hivyo.
No. Mwenyewe unajua kuwa mimi nina baba, unalijua hilo. E, na kama ulikuwa hujui basi ujue leo mimi kwamba nina baba, naishi na baba, naishi na mama. Kwanza nikisema mlango umefungwa, huo mlango wangu ungekuwa umefunguliwa ungesikia sauti ya baba yangu anaongea hapo chini.
Wow.
Yeah.
Oh, baba naye anasupport sana. A- Anakuacha tu.
Ana support wala hana hata matatizo na mtu. Babangu mwenyewe bishoa, yani wala hata hana tatizo na mtu.
Sure.
Yeah.
Sawa, wale ndugu wengine sasa ambao tukiachana baba na mama, wale ndugu zako wengine sasa ambao wanakuzunguka, wengine wako Afrika na wapi, hawapigagi masimu kukanya au Berecho umetumia vitu vyeni, haitokeagi hiyo?
Sijawahi kupigiwa simu na ndugu yeyote, bali leo dada yangu ndo ambaye dada yangu kidogo alikuwa amekuja moto inbox, maana yani aliona tu ghafla tu amemtumia zile video, anaishi Kigoma, ni mtoto wa mjomba wangu, so akawa amenijia moto na kuniambia kila kitu nini. Nikamwambia dada, ninachokifanya nakijua, afu ikumbukwe pia na akili zangu timamu. Oh, mbona wanasema eti sasa hivi unajiuza? Namwambia dada yangu, mimi unanijua vizuri sana tokea bado ningali mdogo. Kazi ambayo mimi nilikataga kuifanya ni kujiuza, na ningekuwa kujiuza ningejiuza Afrika na sio hapa Marekani napotafuta hela zangu kwa jasho. Yaani natafuta hela na yaani najua nikiachana na hii company nitaingia kwa hii nitapata hela. Yaani hela ninazo na natamba nazo. Sasa sababu ya mimi kujiuza itakuwa ni nini? So nilimwelesha vingi sana kwenye, maana alikuwa amenipigia simu leo nikamwambia kila kitu. Nikasema mi sifanyi hivi kwa ajili ya kujiuza na sijiuzi, na iwezi kaja kutokea siku nikajiuza. Mpaka kuna namba zingine zimeshawahi kunitokea inbox, wanakuja kuniuliza shingapi nini dada tu, ni waliishia kublokiwa na kutukana na tukana afu na block na tukana na block, kwa sababu hiyo sio kazi yangu. Niko hapa kuburudisha watu wenye sabuni zao, niko hapa
Si hatari.
ya vitu kama na hivyo.
Mm. Sawa, sasa hivi naamini kuna watu wanasapoti, wengine wanaumia. Huoni kama inakutengenezea mazingira ya mabaya, pengine hata maisha yako ya baadaye ukiamua sasa kuwa serious, labda kuolewa, lakini pia inakujengea maadui wanawake wenzako. Huoni kama itakusumbua hapo kwenye maisha yako ya baadaye?
Ah, cha kwanza ambacho takachoangalia wote ambao wanajijengea uadui na mimi na wote wanaoniongelea kibaya na wote ambao sasa hivi wameamua kuwa maadui zangu ni watu ambao mimi siwajui. Hebu jaribu kwanza kuweka hicho kitu hapo, sio tu kuongea kwa sababu ni kuongea. Wote tuseme wote kwenye zile comment ni watu ambao mimi siwajui na wanijui, so ni vigumu sana kusema eti kwamba anaweza kanitengenezea mazingira mabaya hapo mbeleni, kwa sababu sio ndugu zangu, siwajui, hawanijui, labda wao wananifahamu, wananiona sasa hivi mimi ni maarufu, wananiona Recho, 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 lakini mimi siwajui, siwafahamu. Kwa hiyo ni vigumu kusema eti kwamba hichi nachokifanya hapa kinaniletea ugumu kwa wanawake wenzangu. Wakina nani? Wanawake hao which? Wanawake hao who? So ni vigumu sana mimi sema wanawake sasa hivi wananiwekea kama uliona status yangu.
Yeah.
Sababu za wanawake kunijia juu ni vile ambavyo wanavyofanya, alafu najua waume zao wapo kwenye akaunti zangu, na siku nikisemaga nivujishe SMS za wanaume, nivujishe miamala inayotumiwa kila siku na wanaume zao, ndio siku ambao mtasikiaga sehemu fulani kumelazwa mwanamke yupo hospitalini sasa hivi mautiuti. So ningeomba tu wenyewe wa calm down, yeah, waniache nifanye nachokifanya. E, na wanaume zao wanaendelea kuwala hela hivyo hivyo. Dada acha nipe zele yako, naona umetuwakilisha leo kidogo, sabuni e, ime, ime imefika mahala pake. Natuma zele, natumiwa hela bado ambazo naingiza kwenye Instagram yangu. So vitu kama na hivyo ni vigumu sana mimi kusikiliza maneno ya wanawake wenzangu au mimi kusikiliza jamii inaongea nini, jamii ambayo mi sijui. Labda kidogo ingekuwa familia yangu hapo ningesema familia yangu imekuja moto, subiri nitulie, subiri nitulie. So sio familia yangu, siwajui. Yeah, tumekutana hapa Marekani. Ni vigumu sana. Mm.
Yeah, kuna comment dada mmoja alisemaga bana, Recho unatakiwa stop hii mambo kwa sababu tuna maboyfriend zetu huku wanakufuatilia kama vile una Unatuharibia. Una kitu gani cha kumwambia ule dada kwanza?
Ya, na ndio maana nilikwambia kuwa wanawake wengi, yani ukiona comment nyingi za wanawake ambazo hazifai, sio kwamba wanakuja kucomment eti wananionea wivu bro, kinachowasumbua ni wivu. Wanajua hichi kinachofanya huyu mwanadada hapa, tunajua tu, so unajua wanaume wa kibembe waga wapitwi na mambo, wamesha kufuata inbox zamani, wanahitaji wapate namba, wanahitaji so wanawajua wanaume zao vizuri, so wanajua hichi kinachofanya ni lazima wawe na zile bifu na mimi na lazima wawe na zile hasira sana, yani unajikuta huyu mwanamke mimi simpendaji, namchukia kwa sababu anajua hii kasi niliyokuja nayo ni ya kuwanyang'anyia waume zao, na ni kweli nikitaka kuwanyang'anya na wanyang'anya kweli, yaani nikitaka kuwaweka hivi kwenye mstari nawaweka, sema huo muda sina, ila muda ambao niko nao hapa ni kutengeneza tu mambo ambayo mimi nayajua mimi na video nazozi yeah, na video nazoziandaa ziende tu ziende viral, ndio muda ambao mimi niko nao, wajisikie amani. Mm.
Okay, una mahusiano kwa sasa?
Oh, nilikuwa kwenye mahusiano lakini kwa sasa nipo single. Mhm.
Kwa kuna jamaa ulikuwa na post yuko naye, yule ndiye alikuwa mtu wako?
Yeah, alikuwa ni mtu wangu.
Nini kiliwatenganisha?
Kilichotutenganisha, alirudi nyumbani kwao, au sijui ndo IRS ilimpeleka.
Ah, kwa makosa fulani au vipi?
No, unajua alikuwa ni sijui ndo niseme wahamiaji haramu, wale vijana ambao wanakujaga tu sehemu wanakuja kutafuta, so ikaja kutokea kitu kama na hicho. Sasa hivi yupo nyumbani kwao na sijui lini tutaonana, sina uhakika. So niliishia kulia, akalia, ikawa imeisha, akawa ameenda hivyo yeah. Kasema basi Mungu labda alikuwa sio chaguo langu yeah.
Okay, plani yako sasa, labda ukiamua kuingia kwenye mahusiano, vipi hawa wanaume wa kibembe una plani kuingia nao kwenye mahusiano?
Sinaga muda kuongea na wanaume wa kibembe kwenye mahusiano.
Kwa nini?
Ah, sina muda tu, ni vile yani sina muda. Sidhani inaweza ikaja, inaweza ikaja kutokea, yani labda wale wakishua kama mimi, yaani mwanaume kibembe ambaye naweza nikaingia naye kwenye mahusiano labda awe wakishua kama mimi, lakini tu hawa wakuja kuja ambao bado hawajui hata kujiosha, ambao yani wanachojua ni kushinda kwenye makomenti kutukana watu. Sina hata muda kuingia na wao kwenye mahusiano. So kiufupi, sina muda wa kuingia na mbembe yote kwenye mahusiano. Ni vigumu sana na ikitokeaga basi Mungu atanisamehe kwa sababu sijui ya mbeleni, nisiweke ile nikasema tu hapa ghafla ni hivi ni hivi, hapana. So sijui ya mbeleni inaweza ikaja kutokea, lakini sinaga ndoto ya kuingia na mwanaume wa kibembe kwenye mahusiano.
Lakini unaamini hao wakishua kwa wabembe wapo kweli?
Ya, wapo wanaume wakishua, wapo wanaojielewa.
Mhm.
Oh, wakishua si unaona komenti zao pale, oh, Rihanna wa kibembe, oh, mtoto Jojo, mtoto kwa wale ndo wakishua. Yaani ukimpata yule anajua tu kwamba huyu mwanamke wangu ni wakishua na mimi. Yaani wale ndo wakishua, wale ndo ambao wanajua yaani wale ndo ambao wanajua kipi ninachokifanya mimi na sio hao wengine wa walamba lips, hapana.
Okay, kwa sasa hivi unaishi Missouri, nadhani una watu unafanya nao kazi, una watu ni majirani. Watu wapo Missouri wao kwako wako vipi na wewe, labda wameanza kukutenga vipi, imekaaje? Hasa sasa kwa upande wa wanawake.
Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akanitenga hapa Marekani. Eti hapa Marekani hapa Missouri, kila mtu mimi ni rafiki yangu. Na unajua katika watu hata wewe hiyo state yako kuna ambao wanakuchukia, kuna ambao wanakupenda. Hujawahi kuwafanyia kitu chochote kile, lakini unajikuta tu ule kaka simpendagi mimi, ule dada mimi simpendagi. Wapo. Na ukikutana nao mnaongea nao vizuri, mnacheka, lakini kwenye moyo wake anajua kabisa mimi huyu dada mimi simpendagi. So watu wa aina hiyo wapo, lakini mimi ninavyojua kabisa Missouri nzima hakuna na uwezo. Nenda kwenye comment, sidhani kama unaweza kukuta comment ya mtu wa Missouri ana comment mambo ya kifarafara, labda wale ambao mimi siwajui kabisa wanaishi hapa Missouri wananifahamu wao, lakini mimi siwafahamu labda, lakini yani tuseme wote nawafahamu mimi na wote wanaonifahamu mimi na naongea nao vizuri, hakuna ambaye nina shida naye, yeah.
Okay, wewe niulize hili swali. Kwa upande wako unaona ni sahihi, lakini baadhi ya Wabembe wengi wanaona kama unawaibisha.
Mm.
Wewe huoni kama vile labda unaaibisha kabila lako kupitia hiki unachokifanya? Nadhani wengi pengine ni Ndo mara ya kwanza wanakuja kuviona Marekani. Wengine wanasema Recho alikuwa kambini, alikuwa tu anaimba kawaida, lakini labda anakuja kuzuzuka na mji, vitu kama hivyo. Huoni labda kuna namna tu unaaibisha Wabembe?
Ana ndio maana nimekuambia watu ambao wataongea lugha kama na hiyo ni wale ambao hawajakuwa, yani wale ambao ni washamba wa mambo, yani wale ambao tu walitoka kambini na kuingia moja kwa moja hapa Marekani, ndio ambao watasema tu kwamba Recho anaibisha Wabembe. So na ikija kutokea ile, hata mimi kuwaga kuna kipindi unajua waga najilaumu kuzaliwa katika hii familia ya Wabembe hii na kabila la Wabembe. Kuna muda waga najilaumu sana so, lakini mimi ni Mbembe na nitabaki kuwa Mbembe na s- ambao wanapaswa kunilaumu mimi ni familia yangu. Recho anaibisha familia yake na sio kusema anaibisha Wabembe. Wabembe wakina nani ambao mimi siwajui, bro. Ndio kama vile mtu unasema tu kwamba Diamond ni Mtanzania na huyu mwingine ni Mtanzania, kwa hiyo mambo anafanya Diamond ananiaibisha mimi au tuseme tu hey, tuanzie hapa tu eti mambo unayafanya mimi nakuaibisha wewe. Tuanzie hapo. Wewe kama nani kwangu? Ndugu yangu, kaka yangu, mama yangu. Jibu linakuja hapana, wa kuaibika na mambo yangu ni familia yangu na sio Wabembe. Ila atasemekana tu alitoka katika kabila la Kibembe na sio kusema tu kwamba anaaibisha Wabembe, anaaibisha familia yake. Wao hapo wajue kutenganisha familia na Wabembe. Wabembe nini, bro? Wabembe nini? Kuitwa Mbembe sio sababu ya wenyewe kunipangia nitakachokifanya mimi. Nafanya ninachojisikia na sio kufanya wanachokitaka watu mimi kufanya. Hiyo ndio pointi yangu kuu. Yeah.
Okay. Sawa. Ah,
Sorry, naona napigiwa simu Instagram na watu ambao hata mimi siwajui. Waume za watu hao wanaanza kunisumbua. Mambo yameanza.
ni hatari sana.
Yeah.
Ah, nikupe muda wa kuongea na Wabembe, una kitu gani cha kuambia right now?
Ah, Wabembe mimi sina kitu cha kuambia zaidi ya kusema kuwa waniache na waache nifanye mambo nayojisikia. Ah, hii ni Marekani na haya ni maisha. Huwezi ukaja kumpangia mtu afanye unachojisikia wewe au aishi unavyotaka wewe, na wakati mwenyewe maisha yako tu kwanza wenyewe wamekushinda. Hii ni Marekani, nafanya kazi kwa bidii na mimi ndio kila kitu katika familia yangu. Labda watu walikuwa wajui, mimi ndio kila kitu katika familia yangu. Babangu hajawahi kufanya kazi, mama hafanyi kazi, so mimi ndio kila kitu katika familia yangu. Nafanya ninavyovifanya, lakini najua mimi ndio kila kitu katika familia yangu. Alafu na akili nyingi kuwazidi hata hao ambao wanaokaa chini wananiongelea. Labda hata wengine haya majukumu nayafanya, haya majukumu ambayo nimeyabeba mimi, wanaume wengi labda hawayawezi. Wengine wanaishi kwenye familia zao, bro, wanategemea tena. Naishi kwenye house, siishi kwenye hizi nyumba za apartment. Wanategemea mwisho wa mwezi ufike, wachange rambirambi, huyu atoe 10, ule atoe 100, ule atoe 200, 500 zienee, wajue namna gani ya kulipia nyumba, wajue namna gani ya kulipia bili. Bro, mimi nalipa kila kitu kwa uwezo wangu, kwa kazi yangu nayoifanya. So mpaka nifike hapa nilipofikia, nifanye haya nayoyafanya, nina akili zangu timamu. So ningewaomba tu wakae kwa kutulia, ndio ile wanasemaga Wabembe wanasema tena tui ane kama tui ane tolole iete sengyu anyo, najua ndo hivyo.
Yeah.
Yeah, tuone ambacho si kama ndo sengyu uko nacho mdomoni. So wakae waangalie mimi nitakwenda kuishi wapi. Mimi sikawagi na kuzima. Nakujaga moto, nakuja moto, afu nakuja kutoka siku nakaa kimya. Tena nikiamua kukiwasha na kiwasha. So nikiamua kukiwasha sipendagi ushauri wa mtu yeyote yule. E, napendaga tu matusi ajae pale wakunisifia wakunitukana basi. Siku nikisema kwanza nizime, nimeamua nipotee mtandaoni napotea. Nikiamua tena nije, bro, hakuna wakunishauri na hakuna chochote ambacho naweza kakiongea matusi yao, sijui niseme nini zao, hawezi kasababisha mimi nikakosa kufanya kitu nachojisikia mimi kufanya. Ni vigumu sana hilo wasahau. Ni wenyewe sasa wataki kusuka au kunyoa, kunisapoti kwa mambo nayafanya, au waendelee tu kunipa zile komenti zao za kishenzi zizidi kuniingizia hela kwenye akaunti yangu, maana sasa hivi akaunti yangu inalipa. Ndio cha kuwaambia tu hicho, na ninawapenda sana Wabembe, maana ni kabila langu, nile Mbembe Mbondo. Yeah.
Okay. Sasa wanakuomba upunguze ukali wa video. Video zako ni zina ukali.
Ah, siwezi nikapunguza pale, ndo utamu wangu, yani pale ndo mauta, yani pale nikifanya vile. Ushawahi kuona mtu unaiangalia video yako unajisikia kama acha tu niache kuongea mengi nipo ya, yaani unaangalia video yako unasema damn. So vitu kama na hivyo, so ni vigumu sana mimi kupunguza. Yani kinachotakiwa pale ni mimi kuongeza kasi. Waambie Recho amesema Kinachotakiwa hapa ni yeye kuongeza kasi. Afu kuna nyingine ambayo nitaiachia soon. Nitaka niachie leo, lakini niona kwanza watu waburudike na hizo mbili. Après deux jours or one jour naweza nikaachia nyingine. Yeah.
Da, unaharibu.
Alafu itakayofuata ni online fence. Nikifungua online fence, video ya kwanza nitakayoipostigi online fence ya kwanza, yani leo nasemaga ya kwanza. Hey bro. Hey, wacha tukae kwa kutulia.
Aisee, ni hatari sana.
Ya, wacha tukae kwa kutulia.
Nilipenda nili alivyosema kwamba Recho anaonekana anakata mauno kwa sababu watu wanafurahia, utafurahia kwa sababu sio dada yako.
Yeah.
Ile kitu unaweza ukaiongelea vipi labda? Watu wanafurahia kwa sababu sio dada yao, unajua. Kwa sababu mtu kama ni dada yake kuna mtu hawazipenda ile mambo.
Yeah, kwa kabila la Kibembe. Kwa kabila la Kibembe na mila na tamaduni za Kiafrika, kila muda nitarudilia haya maneno.
Oh.
Kwa tamaduni za Kiafrika na kabila letu la Kibembe ni mambo ambayo sio sahihi mtu kuyafanya.
Yeah.
So komenti zao mi sidhani kama nikazijibu hapa, lakini kidogo hata ingekuwa comment ambayo imetoka kwenye familia yangu ningejua namna gani nataka kueleza. Hapana, kweli mpaka familia yangu imefikia kusema hivi, kwao ni inabidi so, lakini mtu tu anakuja kuongea eti Recho anafanya hivi sasa hii sijui kwa sababu sio dada yako nini ndo wale watu ambao mimi nakwambia hao wakae kwa kutulia, mambo makubwa yanakuja. Alafu tena ambao hata sijui wataongea ni hata naona wataniua. Ushawahi kuona mtu unaangalia video mtu alafu unachukua gari unataka uishuti kwenye simu hivi. Eh, wataniua kwenye simu. Mhm.
Ah. Okay, basi kuna watu wanaanza kuamini labda Recho itafika hatua anaanza kucheza video zile movie ambazo ni za wakubwa, pengine itafika huko watu wanaanza kuogopa.
Yeah.
That's why ni, na-
Ah, hiyo itakuja kutokea katika maisha yangu na hii itakuja kutokea tu nikajiuza au nikacheza video kama na hizo, lakini nitaishia hapa ninapoishia. Ya video kama hizo unazoziona nazozitengeneza ndio zitakuwa video zangu kuanzia leo na kuendelea, na ndipo nitakapoishiaga na kazi na kujali familia na kuiangalia familia yangu inatosha. Mm.
okay, kwa upande wa sanaa una plani nyingine tofauti na hiyo, labda kwenye mambo ya sanaa?
Kwenye sanaa nina plani ya kuimba. Mimi kipaji changu kiko pale pale na kuimba nitaendelea, lakini sema ndo bado kama hivi ninavyokuambia, majukumu ni mengi. Niko mtoto mimi mwenyewe katika familia yetu na mimi ndio kila kitu, so ni vigumu kutenganisha hela za kulipa bili kila mwisho wa mwezi na kutenganisha hela za kupeleka studio, ni vigumu sana. So hiyo imekuwa ni ngumu kwangu, imenibidi kwanza ni chili hata basi kwa haya mambo nayafanya Instagram nitulie kwanza huku. So siku nikiwa sawa, basi watakuwa naiona haya mambo kwenye video zangu nitakazokuwa natengeneza. Rihanna atakuwa ni chini. Mhm.
Tena wa kibembe.
Eh, tena yani na jina nabadili kabisa, naandika pale Rihanna of Bembe, kama ndo Bembe people. Yeah, yani na jina nitabadilisha kabisa. Siku akiona nimeanza wimbo wa kwanza nimeutoa pa. Ah, hey, bro, tutulie tu. Mm.
Okay, bana, nimeshukuru sana. N- nadhani tuna mengi ya kuongea, lakini nikupe neno la mwisho la kuongea na wanaotutazama right now.
Ah, cha kuambia wakae mkao wa kula, video nyingine natoka. Mm. Itakayotoka ni ya kawaida tu, sio ya maajabu kivile, lakini itakayofuatia nikishafungua online fans ndio itakayotikisa tena tena, watatikisika kikikikikiki, ndoa zitatikisika hivi.
Mhm.
Najua nimeshachanisha baadhi ya ndoa, so vitu kama na hivyo, wazidi kunifuatilia, wazidi kulike, wazidi kucomment zile comment zao, like zao, share, wanavyoshare ndo zinazoniingizia hela. Napenda sana yani.
Sio. Asante sana kwa muda wako Recho.
Asante pia.
Nimefurahi kuwa na wewe kwenye interview leo.
Asante, mi pia nimefurahi kukuona siku nyingi. Unajua toka uondoke, utoke hapa Missouri uende kwako, ndo nakuona tena live. Sijui niseme ni live, sijui niseme live, tupo live bila chenga. So asante pia mm.
Yeah. Asante sana. Mimi tutakutana, utakuwa kwa Nanare
Ya kwa Nanare nitakuwepo, Mungu akisaidia. Eh, ni tarehe ngapi? Ni mwezi gani kwanza kwa Nanare?
mwezi ujao tarehe 29.
Yaani tunatoka kwa Pamela tarehe ngapi zile?
15 kwa Pamela. Na utakuwepo kwa Pamela, right?
Tunaingia kwa Nanare. Oh, ya kote nitakuwepo, pote pote mi nitakuwepo. Kwa Kuna SMS ambayo Pamela amenitumia, kuna watu ambao wamemwambia bila sisi kumuona Recho kwenye huu ukumbi tiketi zetu unaturudishia unaturudishia tiketi zetu, afu aweke sehemu ya kuperform pale, apigwe kama chura moja matata ametuvalia kanga.
Au sio? Mm.
Naona so nitakuwepo sehemu zote mbili, nitaenda.
Da, I hope mtakuona basi huko Indianapolis.
Yeah, nitakuwepo.
Asante sana Recho.
Asante pia.
Uwe na siku mwema kabisa.
Yeah, kwako pia.
Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.